Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na kakake Mwijaku.
Yep. Kakake wa hiari.
Kakake wa Yali. Kakake wa Yali huyu anasema kwamba siku nikiambiwa na mama Hamisa kwamba njoo tupange mali alafu nikakuta barua ni ya Diamond, na chana na kuondoka pale pale.
Ilikuwa ni zamani, sasa hivi ni bosi wake, kwa maana yake zile kauli kwa za mwaka 2020, 2021. Lakini sasa hivi tunaongea 2021, 2022. Kwa hiyo hawezi tena kuchana kwa sababu alishakuwa ni bosi wake. Sasa hivi anampigia simu, vipi? Vipi bosi, hela imeisha huku bana. Tunafanyeje sasa? Unaniongezea mkataba? Kwa kiota hata mama Mondi yuko kwa mama Mobetto sasa hivi fresh tu wanaongea. Njaa zamani ilikuwa njaa, sasa hivi
Aristotle anasema kwamba ogopa sana kitu tumbo.
ogopa sana.
Ogopa sana tumbo.
Sasa hivi ashakuwa mpole, hamuongelei Diamond vibaya.
Ogopa sana tumbo.
Yaani sasa hivi hata Diamond atoe ngoma gani, zamani alikuwa anapondea sana, lakini siku hizi hayupo kabisa kule yani. Yaani siku hizi Mwijaku na Mondi heshima fulani hivi imekuwepo, heshima fulani imekuwepo.
Anamheshimu, ndo anayemweka mjini.
Maisha yanabadilika sana.
Ndo anayemweka mtu mjini.
Maisha yanabadilika mno.
Kwa hiyo kama mtu anakuweka mjini, ndugu yangu, lazima uwe mpole kwake.
Heshima iwepo.
Tali sana. Sasa leo bwana Mwijaku anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, anatimiza miaka kadhaa kwenye maisha yake. So hapa naona Hamisa Mobetto hajabaki mbali.
Okay.
Amekuja kumposti hapa akiwa naye pale Clouds.
Okay.
Nakuja kusema kwamba leo ni birthday ya kakaangu jamani, Mwijaku. Happy birthday DC kama DC. Mwaka huu upunguze mdomo kidogo. Mimi nakupendaga sana wewe. Alafu akacheka na kukimbia.
Apunguze mdomo. Of course anaongea huyu jamaa huyu. Kwa hadi Hamisa anamuona kama jamaa analopoka huyu. Yaani kwenye shughuli kabisa, unajua mtu kusimama na kuanza kuongelea mambo Hamisa Mobetto umetoka naye mbali, alafu kwenye harusi ya mtu.
Mlopokaje sana.
Unajua ni ujasiri Wewe Fred Mjabei, kwa nini usimuoe Hamisa Mobetto? Alafu kwenye harusi ya mtu vitu ambavyo inakuwa haileti ni unakuwa na mdomo sana, mdomo umezidi, unaongeaongea mno mpaka unapitiliza, unatoka kwenye mada.
Kwa Hamisa anamwambia, anamkumbusha.
Mwaka huu bana 2022 tubadilike, kwa sababu kama mwaka jana ulikuwa hivi, of course wanasema kwamba kama ulikuwa na tabia fulani mwaka jana, halafu bado ukaibeba ukaenda ukaondoka nayo na mwaka unaofuata, basi wewe utakuwa hivyo hivyo.
Punguza mdomo.
Inabidi kila mwaka unapoingia fanya mabadiliko kwamba mwaka jana nilikuwa nafanya hiki, halafu ilikuwa kina faida yoyote kwangu, nikiache, ninapoanza mwaka mwingine siku 365 hizi Mwenyezi Mungu akinisaidia nikazimaliza, ndio katika mfumo huu na Mwenyezi Mungu aniongoze nipite katika njia hiyo ambayo ni sahihi, ambayo nimeiomba mimi mwenyewe. Hapo nakuwa mambo yanakuwa ni fresh. Lakini kama Mwijaku atatoka na zile zile za mwaka 2021, 2020, 19 anapaka 2022, basi inakuwa sio shikaji. Kubadilika lazima kuwepo.
Hamisa baada ya kusema hivyo, DC akaja akasema kwamba nakupendaga sana wewe sister, naacha mdomo nipokee mahali dadangu, dadake DC.
Kwa maana yake anaacha midomo, anaacha kuongeongea ili apokee mali, kwa sababu walikuwa wanaongeongea sana.
Ili nipokee mahali.
Ndio maana nakutana wanachanganya mara Freddy, mara Likilozi, mara nani, mara na sasa huyu kweli mbona haeleweki sasa, nani ambaye ni sahihi, nani mpenzi sahihi kwa Hamisa Mobetto?
Sasa kwamba dadeki zako na uache kweli, so tu uongee hautendi haki. Kwa sababu kwamba na uache kweli, kwa sababu kwamba da sione dalili ya kuacha mdomo wewe. Kwa sababu kwamba happy birthday say. Kwa sababu kwamba ila kweli Mwijaku bwana, mimi nakupendaga sana, wago unaongea ukweli. Kwa sababu kwamba kweli au watuzuga tu, utaacha mdomo kweli wewe? Kwa sababu kwamba hapo tu kashashindwa kuacha kwenye hiyo comment yake.
Kama nitaacha mdomo ili nipokee mahali, kwa hapo mdomo bado upo, yani inaonekana bado na unaongeaongea sana.
Hapo mdomo tayari bado upo.
Punguza mdomo Mwijaku, naambiwa na watu.
Huyu anasema kwamba dada mzuri wewe, fire. Kwa sababu kwamba happy birthday to him. Kwa sababu kwamba happy birthday to you kaka jamani. Kwa sababu kwamba beautiful. Kwa sababu kwamba udugu huo wa damu au wa duniani. Anasema kwamba tuoishi kwa
Tuishi.
hii cheki alivyoandika, tuoishi kwa kupendana. Lakini sasa tuishi kwa kupendana hivi.
Tuishi kwa kupendana ya.
Anauliza undugu huo ni wa damu au wa duniani?
Wewe ni wa duniani tu hapa, na hao sio hawashei damu, sio ndugu wa damu.
Kwa sababu hapo moja ni wa Kigoma, mwingine Tabora, siasa hapo watu wawili tofauti kabisa. Ila tu ni mandugu washikaji wamekutana ukubwani hivi nini kuheshimiana. Unafaa kuwa dada. Unafaa una sifa za kuwa dadangu.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo Mwijaku bwana, hili ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa kwamba anasema kwamba mdomo jamani. Sasa kwamba kaka yako eti ni kaka yako au shoga yako. Sasa kwamba kaka yako mnafiki sana huyo. Mwambie aache unafiki pia. Siku moja tutampiga sana. Kwa sababu kwamba huyu labda au amekufa ndio atapunguza mdomo. Anasema sio kuacha ise. Anasema ni kupunguza tu, na hapo tayari amesha kwamba na siku akipunguza tayari amesha dead.
Kwa mdomo aweza kauacha. Ataendelea kuongea mwanzo mwisho mpaka mwisho wa uhai wake.
Yeah.
Haya.
Kwa sababu kwamba amezaliwa Januari. Amekuwa ada.
Mzaliwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa matatizo, watu wakaambia mambo ni mengi, yani umejua mikataba mingi.
Mtoto aliyezaliwa tarehe 1 anaitwaje?
Ndio hivyo, nani si Januari, eh? Sijui yani.
Kuna watu wanaitwa kama Januari eti.
Kuna watu wa Januari, wa Februari,
Krismasi kwa Kristo sio wanaitwa Manuela, Manueli, Emma.
Emmanuel.
Kwa sababu kwamba huyu anafaa chomwe moto huyu. Kwa sababu kwamba happy birthday brother. Kwa sababu kwamba happy birthday to you, kubwa jinga. Kwa sababu kwamba jinsi ya kupunguza mdomo mwaka huu, naomba ni follow mimi.
Kama kuongeongea sana au
Kwa sababu kwamba Hamisa uko vizuri sana, unajitahidi sana, Mungu azidi kukushika, lakini huyo kaka yako aisee, sio. Hata wewe nadhani hutupendi, ila ni vile, ila ni hela, kwamba hata wewe hutupendi ila vihela vyako. Lakini nadhani alikuwa anamaanisha hakupendi eti.
hakupendi, anakupendea viela vyako.
Kwa sababu kwamba sio hadhi yako, yani huyo mwanaume wa ajabu kabisa, simpendi kama nini.
DC. Kwani anakoseaga nini? DC mbona kuna wakati anakuwa ni mtu fulani mmoja ambaye ni smart, kuna wakati mwingine pia jokes inakuwa ni nyingi, anatania. Sema watu hawajamuelewa. Sometimes watu vitu ambavyo anakuwa anatania wanahisi labda yuko serious mshikaji.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba hapo kwa kupunguza mdomo ni kweli kabisa, aache kuwa na mdomo sana jamani. Huyo mwingine akasema kwamba huyo anakupenda kupitiliza. Ila nampenda Mwijaku Simba na wewe kwa Diamond Platnumz anavyomponda ni ananiboa.
Anavyomponda nani?
Diamond.
Diamond.